Huu ni mradi ambao ni wa ujenzi wa kiwanda shipyard, kwa lugha nyingine karakana, ambayo itakuwa na miundombinu ya kudumu, permanent infrastructure, ikiwemo chelezo chenye uwezo wa kupandisha na kushusha meli yenye uzito wa tani 5,000. Lakini kiwanda hichi kinatarajiwa kujengwa katika eneo la Katabe lililopo umbali wa kilomita takriban 5 kutoka hapa tulipokaa. Mzabuni wa kutekeleza mradi huo ni kampuni ya Dearson Shipyard ya Uturuki kwa gharama za dola za Kimarekani milioni 129,436,298, sawa na shilingi za Kitanzania kwa kiwango cha kubadilisha fedha leo bilioni 322.7. Mradi huo utatekelezwa kwa muda wa miezi 24 kwa mujibu wa mkataba. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa pili ni ujenzi wa meli ya kubebea mizigo au RoRo kwa lugha ya kitaalamu, RoRo and Wagon Ferry katika Ziwa Tanganyika. Mradi huu unahusisha ujenzi wa meli ya tani ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba tani 3,500 za mizigo. Meli hii itakuwa na uwezo wa kubeba malori marefu, yani long vehicles 25 au mabehewa 25 ya reli ya kisasa, yani SGR, katika sakafu ya kwanza, main deck, ambapo kila behewa lina uwezo wa kubeba tani 140 kila moja. Sakafu ya juu, yani upper deck, itakuwa na uwezo wa kubeba jumla ya magari madogo 65.
Nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kigoma, mosi, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoonyesha kwa vitendo kile alichotuahidi kinavyoenda kutimia. Alipita hapa akatuahidi Kigoma kwamba ana nia ya kufungua mkoa wa Kigoma na kufanya kitovu cha biashara na uwekezaji kwa upande wa magharibi, na tunaona hapa sasa ndiyo yanatimia yale ambayo alituahidi. Niombe kwa niaba ya wananchi wa Kigoma utufikishie salamu zetu za upendo na za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu. Sisi Kigoma tumemwelewa, tumemkubali na hakika tutaendelea kumuunga mkono na kuendelea kumwombea afya njema ili mazuri haya yaliyoanza yatimie na mengine yaliyoko kwenye ahadi pia yaje. Kigoma tunayasubiri na tuko tayari kuyapokea. Tukio hili la utiaji saini kwa ajili ya ujenzi wa meli hizi mbili ni dalili tosha kwamba sasa Kigoma inaenda kufunguka zaidi kimataifa kupitia Ziwa Tanganyika, na kwamba serikali imeonyesha namna inavyotambua umuhimu wa uwepo wa fursa ya soko kubwa la usafirishaji katika ukanda wa Ziwa Tanganyika.
Shipyard kawaida inafanya kazi siku zote masaa 24 kwa siku. Kama utategemea meli ya marine tu kila baada ya miaka 3, sustainability ya shipyard hii haitokuwepo. Wito wangu kwa Marine Service na board, lazima twende tukatafute soko. DRC kuna watu wengi wanataka kutengenezewa meli. Zambia kuna watu wengi wanataka kutengenezewa meli. Burundi kuna watu wengi wanataka kutengenezewa meli, lakini wenyewe hawatokuja hapa. Sisi tunatakiwa tuwafuate. Shipyard hii tusipoiangalia haitofanya inavyotakiwa, na ninavyotegemea huko mbele itafanya ikijitegemea, yani separate entity, different entity kutoka Marine Service yenyewe. Hatuwezi tukachanganya huduma za usafirishaji abiria na mizigo tukaichanganya na shipyard. Haijawahi kutokea duniani, haiwezekani. Kimoja kitashindwa kufanya kazi. Kwa vile lazima tujipange, tuweke watu wazuri ambao huko mbele shipyard hii itafanya kazi inavyopaswa. Vinginevyo tutakuwa tunasubiri meli za Marine Service kuja kukarabati. Karabati kawaida meli inaangaliwa, inapandishwa doki pengine miaka 2 mara moja. Kazi yetu ya kujenga kiwanda hichi tukatafute soko. DRC pale wanahitaji kujenga meli nyingi, Burundi wanahitaji kujenga meli nyingi, lakini zile hazitokuja hapa mwenyewe Kigoma. Lazima twende kule tukafanye kazi. Naamini tukienda kule tutapata kazi nyingi na shipyard yetu itakuwa ni shipyard ya mfano.